Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Najua hapo ulipo hauna raha kwa maneno yao, najua hapo ulipo hauna furaha kwa kejeli zao, lakini chukua bishara kwa haya maneno mazuri ya huyu mshairi aliposema, wa fil basitati ashjarun munawwa'atun, katika bustani, katika shamba kuna miti mingi sana. Walaisa yurjamu illa ma lahu thamarun, lakini si mti wowote ambao kwamba mtu anayorushia mawe juu yake isipokuwa ni ule mti ambao kwamba wenye matunda. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wewe utakaposemwa, wewe utakapozuliwa, ni kwamba una matunda, ni kwamba una kitu ambacho kwamba umewashinda nacho. Akaendelea kusema akasema, wa fi samai, na juu ya mbingu, nujumun, kuna nyota, la idada laha, ambazo kwamba anazijua idadi yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa yukhsafu illa shamsu wal qamar, lakini katika nyota sayari zote ambazo kwamba zilizoko juu ya mbingu hakuna ambayo kwamba inayopatwa, yani inayoshikwa, isipokuwa ni mwezi na jua, kuonesha kuwa zina thamani kuliko vinginevyo. Kwa hivyo na wewe pia usihuzunike watakapokusema, ni kuwa umewashinda, ni kuwa una kitu ambacho kwamba wao hawana, ndio maana wanakusema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.